Nimefanya makosa gani?
Hujui kenye umefanya?
Sijui.
Ai, kwani wewe ni mokorino wa wapi?
Kayole. Jonte, tafadhali nakuomba please. Eh? Wewe ni ndugu yangu, tumetoana nawe mbali, si ndio?
Eh.
Naomba tu mawaidha, nipatie mawaidha mbili tatu.
Mawaidha za nini Kadusko tena?
Eh?
Unataka nikusaidiaje?
Eh?
Nikusaidiaje?
Kuna huyu msichana fulani nimekufia na ude ni mokorino kaa wewe.
Eh.
Sasa nimekuja hapa kwa hii kazi yako ya kuuza viti ndio at least unipatie tips za venye naweza muingisha box. Junika wakorino umejua mnakatia nanga. So sitaki kuchoma. Ndio maana nimesema nikuje kwa hii kazi yako unipatie tips, ni advice ndugu yangu.
Kadusko. Kadusko. If wewe dem ni mkorino kama mimi na unamtaka, uko sure unamtaka, lazima ujifanye mkorino ndio uweze kumuingiza box.
Nampenda yani. Jifanye mokorino.
Eh, lazima ujifanye mkorino, ujifunge kilemba. Juu ukishajifunga hiyo kilemba, chances zako za kukatua dem zitakuwa very high.
God have mercy upon us.
Na hata ukienda umuongeleshe, hawezi kulenga, juu atadhani wewe ni mkorino mwenzake. Lazima atakuongelesha. But ukienda kama unakaa hivi hivi, ndugu yangu nakwambia utalengwa.
Atanitoka walai.
Ah!
Juu Jonte walai mimi sitaka demu walai anilenge Jonte.
Eh? Eh?
Sitaka nilenge. Juu unajua demu vya man drive crazy hadi niliacha kazi yangu ya umakanga.
Eh?
Niliachana nayo walai ndio sione na choma, sione kwa magari nikishuha. Nikaachana nao juu yake.
Na Kadusko nikuulize, ushijaribu kumuongelesha?
Aziz sijamuongelesha.
Hai.
Namuona nimuona tu akipita kwa barabara na muadmire.
Eh?
Unajua sitaki kwenda kumuongelesha juu naona naweza choma. So ndio maana nikasema nikuje kwako wewe kama mkorino unielezee venye naweza mkatia. Sitaki kuchoma.
Nataka tu nikupee tu tips tu.
Unipatie tu tips walai, tips tu kadhaa tafadhali ndugu yangu. Usininyime please.
Sawa. Tips number 1. Shika kidole hivi ya mkono ndio usisahau.
Kidole ya mguu ama mkono.
Tip number 1. Nataka ujifunge kilemba ujifanyie ni mkorino.
Aha.
Eh.
Sasa haina shida ndugu yangu. I will do anything for that young lady. Tafadhali ndugu yangu. So tufanyaje?
Eh.
So nipatie kilemba yako nivae, alafu niende hivi. Juu ndio masaa yake. Au pita hiyo ruti masaa.
Ai, hapana Kadusko. Hii ni kilemba takatifu na wakorino sisi hatutoangi kilemba kwa kichwa.
Mtu wangu.
Hatutoangi.
Hai, mimi nadhani kilemba ni kaa standi unaweza patia beshte yako avae alafu akuletee.
Hai, hapana. Maybe
Nisiri na niende form walai. Nipe kilemba niende form.
Maybe tufanyaje? Tuende kwa nyumba nikuchukulie ingine iko huko.
Uko na nyingine kwa nyumba?
Eh, nikusaidie tu.
Sasa haina shida basi Jonte.
Eh.
Juu ndio masio dem ya kutokea.
Sai sai.
Sasa tuishie hivi alafu niende kwa barabara nimkatie, si ndio?
Sawa, tuchangamke.
Sasa ndugu atuishie. Juu walai mimi nakwambia ude hapa sikuli juu yake bana.
Kadusko. Kadusko. Ni nini mbaya? Eh?
Walai Jonte wewe si mtu mzuri walai.
Ai, mbona tena?
Unaona venye kilemba yako imeniingisha kwa shida. Niko hapa kwa hospitali juu ya kilemba yako.
Ilikuingizaje kwa shida kilemba?
Jonte, after umenipatia kilemba yako nikajifunga, nilienda kwa barabara, uko jo msichana pale anapitanga.
Eh?
Excuse, sasa dakika tu moja peke yake naweza kuongelesha haki.
Poa.
Sasa aki pole kwa kusumbua ukitembea mwendo wa aste aste.
Poa sana. Haina shida.
Ni vile tu nilikuwa tu nataka unisaidie tu pahali tu kidogo, nataka tu usaidizi wako kiasi.
Unataka nikusaidie na nini?
Nilikuwa hapa hivi nikisoma hii Biblia, sasa nikichambua chambua hivi sasa nimeenda kusoma the book of Proverbs. Manze sioni, ni kama nimesahau inakuanga page gani. Eh? But when nimeona ukipita hivi nikakuona na kilemba nikajua huyu lazima iko ameokoka na anasomanga Biblia.
Mi nimeokoka na nasomanga Biblia.
Absolutely, kumaanisha nimeita the right person, si ndio?
Eh.
Walai jo nifungulie pale the Proverbs inakuanga. Juu nimeitafuta kwa hii Biblia sioni. Sioni haki.
Sawa, wacha nikufungulie tu.
Niangalie lie tu hapo. Juu nimeangalia karibu na the book of Habakkuk. Naona tu kuku hapo.
Wacha nikufungulie.
Sasa niangalilie tafadhali. Na kwamba unafungua hiyo Biblia vizuri, hizo pages unaziperuse vizuri. I wish even unaweza peruse roho yangu. Anyway, ukiendelea kufungua hiyo Biblia si unaweza juana kidogo tu.
Tunaweza juana, mi naitwa Angelina.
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 Hii manzi uko na jina rembo.
Asante sana.
Okay, na mimi naitwa Bartimayo.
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 Ai.
Naitwa Bartimayo juu sionangi.
Lakini si mimi naona nika unaona.
Okay, macho zinaona lakini kuna kitu haioni.
Nini hiyo?
Roho yangu. Imagine roho yangu haijaona mtu mwenye inaweza penda. But venye macho yangu imekuona, ikatuma signal kwa roho yangu immediately, nikasikia roho yangu imeona hivi ikaanza kuimba, ni wewe tu Anji, ni wewe tu.
Wewe aki umeanza kunichocha sasa.
Ah, wala sikuchoche. Mbona nikuchoche? Eh? Walai mimi nakwambia umenibamba hata sioni nikinunua bamba walai. Ushanibamba already.
Ah, hadi ndio hii verse yako nimeipata.
Ushapata the book of Proverbs.
Eh.
Kumbe ilikuwa karibu na Isaia. Ni kama alikuwa ameificha huo mzae.
Eh.
Isaia alikuwa mjanja. Wewe ni kama alikuwa ameficha the book of Proverbs. Juu nimeitafuta siona walai Isaia, wewe Isaia wewe.
Hebu ngoja nichukue hii simu. Hello. Hello ma'am. Bado sijafika. Nikuje na kilo 5 za nyama? Oh, sawa. Kuna kitu ingine unataka? Oh, si unajua siwezi sahau avocado. Siwezi sahau. Unga wa chapo nishanunua. Sasa acha nikuje nazo. Sawa.
Kwani mko na sherehe?
Hapana, tuna sherehe, ni lunch.
Lunch.
Eh.
Juu najua nimesikia umetaja avocado na mimi hapo kwa Biblia nikisoma nimepatana na avocado in the book of Samuel.
Eh. Eh.
Nashindwa, what a coincidence. Avocado inaongelewa hapo unakuja unaitaja. Lakini kama mnakula avocado lunch umebarikiwa.
Eh, tumebarikiwa ni God.
Si rahisi na hii economy.
Si rahisi, ni God manze.
Hii avocado zimepanda unaweza dhani ziko na mbegu za dhahabu. Lakini zimepanda batina noma.
Eh. Sawa, so acha mi niende. So umesikia nimepigiwa?
Anataka kuishia?
Eh, nataka kuenda.
Basi usifanyaje walai?
Eh.
Siwache nikuzindikishe at least juu wenyewe wewe ni mrembo sana kutembea ukiwa peke yako kwa hii barabara. Unaonaje?
Sawa, nisindikishe tu.
Can I be your bodyguard because I have a body?
Sawa.
Bartimayo ashaona. Bartimayo ashaona. Acha nikuzindi. Niishie. Bartimayo ameona. Bartimayo ameona walai.
But Kadusko, kulingana na venye umeniambia, mi sioni mahali kilemba yangu ilikuingiza kwa shida.
Don't relax na kupeleka step by step, detail by detail ndio uelewe.
Sawa basi, endelea.
So venye nilizindikisha huo mrembo, tulifika nje ya gate yao. Then akaniambia,
Ni hapa.
ni huku.
Eh, ile pale ndo nyumba yetu.
Gani?
Ile pale.
Ile iko na curtain ya klabu?
Hapana, hiyo iko hapo next.
Oh, niko na shindo kwani nyumba mega curtain ya klabu na nyinyi wa Korino, nyinyi watakatifu.
Hapana, hatuwezi, sisi tunapenda Mungu.
Haleluya, msitikie kuanguka.
Aya, hatuwezi anguka saa. If you don't mind, si tuingie uongoje chakula ipikwe.
Hapana, mimi nimeshiba.
Ai, tuingie ukule.
Aki nimeshiba, please, nimeshiba aki.
Hapana, kula tu kwetu leo.
Tafadhali nimeshiba, sitaki, nimeshiba aki, please.
Sa Kadusko, mbona ujifanye umeshiba na obvious ulikuwa njaa?
Jonte, yes, nilikuwa njaa. Lakini singeonyesha udemu ati nilikuwa njaa na nataka kwenda kula kwao. Jonte ndio maana nilimsindikisha ndio nikakule kwao.
Wow.
Lakini sasa tulikuwa tumejuana naye that day. So ningeenda kula kwangu na mimi ni mlafi. So lazima ningekama na plan yenye itanisaidia kwenda kukula kwao na udemu asijue mimi ni mlafi.
Ulikame up na plan gani?
Plan. Usikii ilibidi nijifanye nimefaint.
Sawa, kwa heri.
Okay, sawa, bye.
Bye.
Guy.
Ah! Kai! Bartimayo! Bartimayo amka! Bartimayo! Kai, Bartimayo! Mom! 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 Bartimayo akiamka, Bartimayo amka! Mom! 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 Bartimayo amka! Mom! Mom! Bartimayo!
Nini ni mbaya? Huu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu alikuwa ananisindikisha akafika mpaka collapse.
Sawa, sawa, tulia tujue shida iko wapi.
Kadusko, nikuulize, mbona ujifanye umefaint?
Hiyo ilikuwa strategy tu ndio niende nikakula kwa kina huo mrembo. Unaona?
Eh.
Alikuwa ameniambia mamake anakuanga nasi. So nikajua nikijifanya nimefaint, obvious ataita mamake, mamake akuje hapo wanibebe wanipeleke kwa nyumba wanifanyie first aid. Wakishanifanyia first aid na mimi niamke nijifanya nataka kutoka. Nikijifanya nataka kutoka waniambia hapana usitoke, kaa ukule. Wakiniambia hivyo na mimi nikae nikule. Sasa huo dem obvious hangejua ati mimi nilikuwa nakula kwao.
Angejua tu ni penye accident imetokea, nikajipata kwa nyumba yao na juu sasa nime already niko ndani already, so nikikula ina ubaya. Unacheki ndio ilikuwa plan.
Nimekuelewa.
Umeniget?
Nimekuget, but iliendaje ukaumia mguu na kichwa?
Kumia mguu na kichwa.
Uliumia aje?
Sa Jonte, after nimefanyia first aid, sa nikiwa kwa hiyo nyumba ya wageni tukiwa hapo na Anji, kidogo kidogo mlango ikabishwa.
Eh?
Guess nani aliingia?
Eh?
Guess nani aliingia? Baba ya huo msichana. Hapo ndio kila kitu iliharibikia.
Ah.
Mama Angelina.
Karibu ndani sweetheart.
Asante. Uko aje leo?
Uko salama?
Uko salama?
Eh, na wewe?
Umeshinda vizuri leo.
Ah, mimi nimeshinda salama. Na wewe?
Ah, mimi niko salama pia. Angelina ako aje?
Aha. Angelina ako sawa.
Wako sawa?
Yeah.
Ah, that's very good.
Na leo umekuja lunch mapema.
Imebidi nikuje mapema nikule alafu nikimbie kazi.
Hata sijapika, ndio nataka kuanza kupika.
Ai, Mama Angelina, au kamsa hujapika saa hizi?
Nilikuwa nashughulikia rafiki Angelina.
Rafiki yake mgani?
Simjui, huo rafiki yake alikuwa amemzindikisha.
Eh.
Sasa venye amefika hapa chini kwa gate akafaint. So tukambeba, tukamleta hapa kwa nyumba, nikaanza kumfanyia first aid.
Oh.
Wacha hata nita Angelina mlete juu sasa ako sawa.
Ako sawa saa hizi? Ah, acha kuja nisalimie.
Kabisa ako salama. Anji. Anji. Angelina.
Yo!
Kujeni na rafiki yako msalimie babako amekuja. Sasa kazi iko aje?
Kwani wanafanya nini? Ah, kazi iko sawa.
Hawa alikuwa tu
Lakini asanti sana. At least sahii nasikia vizuri.
Karibu.
Wewe. Yaani unakuwaga mkorino?
Baba Angelina, kwani unamjua?
Ah, huyu kijana huyu namjua. Huyu kijana si anakuwaga makanga hapa stage.
Eh?
Napandaga gari yake kila asubuhi nikienda town. Kijana, yaani unakuwaga mkorino?
Mimi ni Mokorino.
Ai. Na mbona nikikujanga hapo stage kupanda gari yako sijawahi kuona ukiwa na kilemba?
Anipa nikifanya kazi natoanga hii kilemba.
Yani Yesu. Yani kijana, yani unatoa kilemba. Yani unatoa Yesu, Yesu, Yesu.
Unatoa kilemba. Yaani unatoa kilemba. Riba shandare.
Oh, Yesu.
Rika kaka. Riba shandare.
Yesu. Yesu.
Rika kaka.
Yesu.
Rika kaka.
Yesu.
Riba shandare.
Ah, na.
Riba shandare. Oye Jesu.
Oh, na, na. Oh, na, na.
Rika kaka. Ria. Rika kaka.
Ero mwadhani.
Riba shandare.
Oh, ka. Ah, yes.
Oi.
Oh.
Riba sha. Riba kaka.
Ah. Ah.
Ni naendelea kwani?
Mamangu na babangu anataka kukuchapa, wanaomba Mungu apate nguvu ili wakuchape upate adabu.
Nimefanya makosa gani?
Hujui kenye umefanya?
Sijui.
Ai, kwani wewe ni mokorino wa wapi?
Kayole.
Ai, kwani hujaambiwa sheria za Wakorino?
Sheria za Wakorino.
Sheria za Wakorino zinasema kama ni mokorino unafaa kukaa na kilemba 24/7. Na ukitoa uonekane unafaa kuchapa jioni kama unatembea uchi.
Lakini si
Angelina. Angelina, unasema nini na huyu mtenda dhambi? Eh? Kuja hapa tuombe tupate nguvu, tumpige kipigo kitakatifu. Kuja. Angelina. Oh. Yes. Yes.
Riba
So. Ah. Yes.
mimi si Mokorino.
Yes.
Mimi si Mokorino haki, mimi si Mokorino.
Kijana unasema?
Ati umesema nini?
Unasema?
Nimesema mimi si Mokorino, msinipige, mimi si Mokorino.
Unaruka Wakorino.
Ameanguka.
Hey, riba shandara.
Ameanguka. Huyu ameanguka.
Oi, Baba Angelina.
Ameanguka huyo.
Baba Angelina.
Ameanguka.
Huyu ameanguka. Huyu ameanguka.
Ameanguka. Roho kuja.
Endo mlete tumpige abadilike.
Roho. Acha. Kuja, kuja.
Hey!
Kuja, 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 kuja.
Hakuna haja ya vita.
Jehova, achilia nguvu. Achilia nguvu.
Ah, umeanguka.
Mimi si Mokorino.
Weka nguvu.
Umeanguka.
Ai, mimi si
Achilia nguvu.
mimi si Mokorino. Ai, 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 ai.
Amen. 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 Amen.
John, hivyo ndio kilemba yako iliniingiza kwa shida. Imagine hao Korino walinipiga na wakanileta hospitali, ndio kitu kinaniudhi.
Unajua Kadusko, hao Wakorino hawajamalizana na wewe. Watakupiga for 7 good days hadi upate adabu.
7 good days. Ai, mbona walipiga siku 7?
Hiyo ni sheria ya Wakorino inakuanga hivyo. Sasa watakuwa wanakuja hapa hospitali wanakupiga, ndio ukitoka hapa hivi uende nyumbani au utaitwa kilemba.
Lakini John, mimi si Mokorino.
Wewe si Mokorino?
Ai, John tufanyaje?
Eh.
Mimi kuna venda kapo hospitali nigojea wa Korino kuja nipige.
Fanya aje nifungue hapo unisaidie kutoroka.
Nikufungua tuende home.
Nisaidie kutoroka ndugu yangu.
Sawa.
Kama amenileta kwa hospitali nifungue hapo.
Sawa.
Ah. Kijana.
Yes.
Kwani wewe pia uko huku?
Eh, pia mimi niko huku.
Kwa hivyo habari zilikufikia za huyu mtenda dhambi?
Habari zilinifikia na nikasema acha nikuje nimshughulikie.
Umemshughulikia?
Nimeshamshughulikia, sasa ni wewe umshughulikie.
Ati mimi?
Eh.
Ai, kijana yangu si mimi peke yangu niko hapa. Kanisa mzima iko hapa.
Kanisa.
Kanisa mzima. Kanisa. Ila Yesu. Yesu. Yesu.
Omako. Omako. Maratia. Maratia. Sira e. Sira e. Sira e. Omako. Omako. Maratia.
Asanteni sana.
Jonte ongea nao. Jonte waelezea akiongea nao.
Kijana ni kama umeshtuka. Eh? Sisi tujakuja hapa kwa ubaya, tumekuletea lunch.
Mmeniletea lunch?
Lunch. Eh, utakula?
Lunch nitakula.
Eh, sawa.
Hau mmeniletea chapati yake na supu.
Toa lunch.
Supu lazima.
Toa lunch kama
Supu, Jonte ulindanganya kumbe hao ni watu wazuri.
Kona wapi?
Toeni hizo.
Kona wapi tena? Wimbo wa roho kusafisha kiboko tafadhali.
Mare, mare, Isiraeli, mare, mare,